Wa Simba kuzungumza mengi ya kimichezo. Mandala, mambo vipi?
Niambie.
Uko vizuri?
Mandala Lucifer International Lucifer Santana. Ngoja watu waone.
Hiyo sijaielewa.
We. Haga. Oya, ile pira.
Limekuchanganya.
Sasa hapa ndo tutakuja kuna kitu tutakipata hapa Salome. Waandishi wachambuzi, mimi ni waiteje, walituaminisha kwamba kuna wachezaji wa Simba tuliwataka Yanga wamewapola wamewachukua. Na tena tu hawajaishia kusema hivyo, wakaweka na vikao wiki nzima kwamba wale wachezaji ni bora, wana uwezo, wana effort, ability kubwa, wakipiga pasi huu msimu wakiona mbali Yanga ikienda siku kuchukua kombe la Afrika sini na nini. Sisi tukasema jazakallahu. Wachezaji wenyewe kuna Conte, si Conte, si Conte, mara kuna Doumbia, si kuna nani.
Wetu ni Kante.
Sisi tukaambiaje?
Kunaikua.
Sisi hatukumtaka huyo Conte, yupo tuliomtaka sisi. Na Salome nilikwambia hapa, kipindi tunamtaka Kante sisi, Senegal ililia. Nilikwambia hapa hapa.
Ulisema.
Nilikwambia Salome, kipindi tunamtaka Kante, Senegali waliweka mapumziko siku 3. Watu tukaonekana wajinga. Leo hii naweza nikakuuliza swali. I'm ask a question. Leo wewe nakuuliza swali.
Niulize.
Hivi kweli unavyomuona Conte wa Yanga na Kante wa Simba, kweli sisi tulimtaka Conte? Kweli tulimtaka sisi yule ambaye kwa benchi na Andambwile?
Inawezekana mlimtaka kweli.
Ndio vile anawekwa benchi na Andambwile, si ndio tulimtaka yule? Sikiliza. Hata wewe Salome nikikuuliza hili swali si kama utajibu. Hivi unaweza kuniambia nini maana ya usajili? What mean about registers?
Kwani hujui maana yake?
Definition of register. Do you understand? Unaelewa nini maana ya usajili?
Niambie.
Tafsiri ya usajili, usajili maana yake ni kuboresha kikosi chako.
Ndio maana usajili.
Ya.
Usajili si ni maana yake ni maingizo mapya.
Si ndio maana yake ni uboreshaji wa kikosi, kusajili.
Hiyo yako sasa.
Nisikilize. Ila katika usajili categories of register, yani aina za usajili au branch of ya kusajili, branch zake, unatakiwa usajili wachezaji wapya ambao wana viwango vikubwa kuliko wachezaji waliokuwepo. Si labda umeelewa. Yaani usajili maana yake ni kuboresha kikosi ulichokuwa nacho, kwa sababu kikosi msimu ukiisha wachezaji wengi wanakuwa wameshuka nini viwango. Watakuwa uboreshe nini kikosi chako. Lakini sio kuboresha tu kikosi. Hao wachezaji unaowaleta wanatakiwa wawazidi viwango wachezaji waliokuwepo, au angalau wafanane viwango na wachezaji waliofanya nini waliokuwepo. Inamaanisha ukisajili wachezaji wenye chini ya kiwango, hiyo hapo hujasajili kitu, umesajili mkaa, yani tunasema nothing register. Si ndio? Yani umesajili ovyo. Ila ukichambua Simba Sport Club, kama unatumia akili sasa, ukitumia factorize of football au analyze of Simba Sports Club, jiografia hiyo sasa, si ndio? Ukitumia jiografia au ukifanya analyze ndani ya Simba, uwachukua wachezaji wapya waliosajiliwa msimu huu, uwalinganishe na wachezaji wa zamani, utakuja kugundua asilimia kubwa wachezaji wapya wana viwango vikubwa kuliko wachezaji wa zamani. Au kuna wengine viwango vyao vinafanana na wachezaji wa zamani. Kwenye asilimia, Simba ana asilimia 89.9 ya usajili, tunatiki Simba hiyo usajili wake. Simba ukimwangalia Abraham Morris ukimfananisha na Kibu, unaona kabisa kuna different, utofauti unamuona. Abraham ana umuhimu, ana mchango mkubwa ndani ya timu. Usajili mpya. Ukimwangalia Harandi Selemani Mwalimu pale mbele, ukifananisha na alondoka yule nani anaitwa huyu? Alondoka huyu. Huyu wa Simba namba 9 alondoka huyu nani huyu? Huyu Ateba.
Ndio tena.
Unaona kuna utofauti upo. Ukimwangalia Soa, ukimwangalia na Mkwala, utofauti unauona. Ile ndio maana usajili wa wachezaji waliokuja wanakuwa na viwango vikubwa. Na ndio maana Simba ikiamua icheze mpira. Ndio maana Simba ikiamua icheze mpira. Na nisikilize hili neno.
Ikiamua.
Simba wachezaji waamke wacheze leo, tunacheza mpira kwa spirit hali ya juu, high spirit.
Hakuna timu utaifananisha na Simba hapa Tanzania. Hakuna.
Mandala.
Hakuna timu.
Mechi mbili tu za ligi tayari umeanza kujimaliza Mandala.
Nyingi, mechi mbili nyingi. Mechi mbili sasa kuna watu wamepoteza pointi hapa mbili. Hizo za mechi mbili, au nakosea? Wewe unaona chache mechi mbili? Wewe mechi mbili unaona chache?
Ndio mwanzo kabisa wa ligi ni chache Mandala.
Jibu swali chache, wewe ni jibu chache. Point mechi mbili unaweza kupoteza ubingwa kwa mechi mbili. Simba alipoteza ubingwa kwa mechi moja, au umesahau wewe?
Uko sawa?
Kama aliweza Simba kupoteza ubingwa kwa mechi moja, utakosa kupoteza ubingwa kwa mechi mbili? Kuna watu wanapoteza pointi kwa mechi mbili she. Na tena timu kubwa tu hapa Tanzania zipo. Timu likubwa tu likongwe lizee lina midevu linapoteza pointi mbili hapa mechi mbili ambao wanazidharau. Mechi mbili ni mechi nyingi kwa ligi kuu Tanzania bara, hususan wa ligi ya msimu huu, ambaye ligi ya msimu ni dhaifu kuliko ligi zote.
Ligi ya msimu huu sio bora.
Ya dhaifu. Wasitafute vichaka. Ligi ni dhaifu ya msimu huu. Udhaifu wake unakujaje? Ligi ya msimu huu kwa upande wetu sisi Simba tunaona dhaifu kwa sababu tuna wachezaji bora, quality. Timu ikiwa na wachezaji wenye high quality, timu ikiwa na kikosi kizuri, ligi unaona dhaifu. Msimu yote tuliopita kwa tunaona ligi ngumu, kuna kitu kwa tunafanya tuone ligi yetu ni ngumu, lakini ligi ya Tanzania bado sio ngumu kwa Simba. Ni bora lakini sio ngumu kwa Simba. Unaelewa vizuri? Yale mambo ya kudhamini vilabu vinane hakuna. Kwa nini ligi kwa upande wetu sio rahisi? Simple like that. Ligi ni dhaifu, yani ligi ni ya kawaida kwa sababu hamna mtu akudhamini vilabu vinane, si ndio bwana? Tuna kikosi bora, tuna uwezo wa kucheza mechi tukashinda goli 3, tunaweza kumpiga mtu goli 3, tuna uwezo wa kuchukua pointi 3 kila mechi. Unasemaje ligi ngumu? Ila kuna watu kwao ligi ni ngumu. Ipo timu tena kubwa tu, ligi yao hii ni ngumu kwao kwa sababu hakuna udhamini wa vilabu vinane, kwa sababu hakuna mtu atamchekea, na ule ndio uwezo wao. The enough of effort of young Africans.
Mandala, tuzungumzie zaidi hizi tambo zote ni mara baada ya mchezo hapo jana dhidi ya Namungo FC mabao 3-0 yakifungwa na wachezaji Selemani Mwalimu ameingia kambani, Rushine De Reuck pia mwamba kabisa ameingia kambani. Watu wengi walikuwa wanasubiri kuona nini anaweza kukifanya, naye pia ameingia kambani. Kwako ulikuwa ni mchezo wa aina gani na performance ya mchezaji mmoja mmoja mpaka hizi tambo ambazo unazitoa leo unatuambia Joshua Mutale pia akiwaka kwa nafasi yake. Tuzungumze hapo.
Kwanza ngoja nimzungumzie kidogo Mutale. Nyie Mutale mnamsahau nyinyi. Wachambuzi, waandishi wanamsahau Mutale, nyinyi mnamsahau Mutale.
Kwa nini tunamsahau?
Mutale alilogwa. Baada ya Mutale kulogwa, wewe ulikuwepo pale KMC, nikasema Mutale tusamee sisi wana Simba, wewe ulikuwepo shahidi.
Nilikuwepo.
Toka Mutale tumpeleke kuombewa kwenye makanisa tofauti tofauti, kwa kina Kwani Musa huko.
Kwa kina Mwambo.
Mutale aliporudi katika mfumo hakuwahi kushuka kiwango. Mutale hakuwahi kushuka kiwango, ila alikuwepo anakosa nafasi ya kucheza, ila Mutale kwa kimpa nafasi anakuonyesha kitu. Sitaki kuamini, nitakuwa mtu wa mwisho kuamini mimi mchezaji aliochukua tuzo ya man of the match katika kombe la Afrika finali, afu akawa mchezaji mbaya. Wewe, narudia, sitaki mtu aniaminishe, sitaki mnidanganye. Mchezaji man of the match katika mechi ya finali ya CAF ya mwisho, kombe lipo uwanjani, yeye ndio man of the match, akawa mchezaji mbovu. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini. Na Simba angemwacha yule Mutale, mimi ningelia na kugaragara. Ni bonge la mchezaji. Ulimuona jana uwanjani?
Nimemuona.
Shughuli yake uliona uwanjani?
Kisha.
Kuna kitu tunasema kuna organization compound between ya Mutale pamoja na nani na Morris Blam. Kuna kitu cha kigundua hapo, kuna ukocha sasa.
Niambie.
Kuna compound organization between Abraham Morris pamoja na Mutale.
Ambayo ikoje hiyo?
Muunganiko ule ni wa kisomi wa kisayansi. Causes football is mathematical and science. Kwa hiyo pale kuna muunganiko wa science, kuna compound imefanyika baina ya Mutale na nani?
Na Morse.
Morris Blam. Ile compound, huyu mmoja akicheza 11, huyu mmoja akicheza 7. Mabeki wakiwachanganya wanageuka, huko wanaenda huko, huko wanaenda huko. Basi wanacheza kama wepa hivi, wanacheza hivi uwanjani kama wepa. Wanawachanganya mabeki, umkabe nani?
Huyo Budo sasa hapo katikati anakuja na watu watatu mpaka kwenye box, anafinya, anapeleka Morris. Morris anakuja na hadi 10 kwenye kibendera kule. Anapia kwa Antonio Mligo. Baba kule juu pembeni kwenye chaki. Jana mpira uko unachezwa kwenye chaki, unachezwa kwenye chaki ya kushoto, chaki ya kulia, katikati. Inafinywa inarudisha nyuma. Alafu kunyuma anakutana na Ruku Rushaina.
Shandero.
Simba, narudia, Simba hii unayoiona inaenda kuleta ubingwa mara tano na mara nne, narudia hili neno. Inaenda kuleta ubingwa wa Afrika, club bingwa champion.
Msimu huu au msimu mwingine?
Simba msimu huu inaenda kuletea kombe hapa nyinyi hapa. Inaleta kombe hapa. Inaenda kutangaza nchi, utalii nchi inaenda kutangazwa na Simba Sports Club.
Ubingwa.
Salome, Salome nisikilize. Sikiliza. Ukiona Simba ikicheza inavutia kwenye macho. Mimi jana nilikosa nafasi ya kuja uwanjani Salome. Kwenye mishemishe zangu nikasema ngoja nipitie kwenye vibanda niangalie Simba. Nikakasirika, yani nikasema sirudi tena kuiangalia Simba kwenye vibanda. Sirudi. Watu tuliozoea kwenda uwanjani, msijaribu kuiangalia Simba kwenye vibanda umiza.
Kwa nini?
Mtafutiwa, mtaacha kwenda uwanjani. Simba kwenye TV inakuwa kama Man City. Simba kwenye TV unamuona ule Budo ule. Mi Budo kipindi namwangalia kwa namwangalia kama nikimwangalia kavaa namba 7 kama Ronaldo, ana kama Ronaldo. Nini ana nini? Umeelewa? Kwa hiyo mimi moyo wangu naamini kwamba Simba Sports Club msimu huu itafanya vizuri.
Mandala, tunatazama furaha ambazo mko nazo kuhusiana na matokeo mazuri mnayoyapata kwenye michezo miwili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia mmeenda hatua inayofuata ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Lakini story kubwa ni kocha mkuu ambaye mnamtafuta, anatajwa Miguel Gamondi, anatajwa Nasreddine Nabi, mmeenda mbali zaidi. Kocha wa Gaborone FC pia anatajwa kutoa kwenye viunga vyenu. Kocha gani anafaa kuja Simba kwa upande wako Mandala, kuja kuchukua viatu vya Fadlu Davids?
Ya, umeniuliza swali la kocha, swali zuri. Kwanza kuna kitu atakuwa mkijue. Kocha amfundishi mchezaji kucheza mpira. Ila mpira ni kipaji cha mchezaji mwenyewe. Ili tukuite kocha mzuri, kocha ambaye ana mifumo mizuri. Yaani kocha kazi yake ni kuleta mfumo kwenye timu. Ili tukuone kocha mzuri, ujue sababu za wachezaji kwamba mchezaji huyu anahitajika acheze kipindi gani na muda gani. Mchezaji huyu anafaa kwenye mechi gani? Mchezaji huyu muda gani anatakiwa atoke, mchezaji huyu muda gani anatakiwa aingie. Yaani kocha ujue vipindi na wajue wachezaji wako, pia uwe na ule na moyo wa kuachia wachezaji. Hapo tutakuona wewe kocha bora. Timu ikiwa imesajili yenye wachezaji wazuri wenye quality na kocha akija na mfumo mwenye mifumo mizuri, lazima timu icheze vizuri. Unaweza kujiuliza maswali ya msingi kichwani mwako sasa hivi. Kipindi tumeanza msimu huu, mechi pekee tumeshinda magoli mengi, mechi ambazo Matola akiwa kama kocha mkuu. Yaani tunasema ni kocha, akiwa kocha Matola anasimamia, si ndio?
Akiwa anasimamia
Ama kocha wengine wakichezesha tunapata matokeo ya kawaida na mpira wa kawaida tunacheza. Unaweza ukajiuliza, lakini kuna baadhi ya wachezaji mashabiki wanaonyeshea vidole kwamba wachezaji wanatuangusha, wanatuangusha, na unaona kweli mchezaji ananyoshewa kidole anatuangusha, anatuangusha, si ndio? Ukimwangalia Matola kipindi anaanzisha kikosi chake, hawa wachezaji hawaanzi na timu inacheza vizuri. Sasa hapo ndio utakuja kugundua kitu kwamba kocha ni mifumo na kuwa na jicho zuri la kuangalia mchezaji wa kwanza. Na ndio maana inawezekana hata Matola kuna kitu kakifanya katika mechi hizi mbili, unaona kama Simba ana mabadiliko. Ila wachezaji ndio wale wale ambao tumeona makocha wengine, si ndio? Kwa hiyo mfumo wake na kuamini baadhi ya wachezaji. Morris Ibrahim ambao napenda kumzungumzia muda wote. Kabla nani Fadlu kuondoka alikuwa anakosa nafasi za kucheza. Au nakosea? Hata kwanza alikuwa anzi kwenye dabi hata kuingia kabisa, si ndio? Lakini Matola ndo kamuamini, kamuinua kwenye benchi, njoo cheze Morris. Ndio jicho ambalo naliongelea mimi. Tafsiri kwamba sisi Simba tunataka kocha anaojua mifumo na anaojua kufanya sabu vizuri. Hatuangalii CV ya kocha. Tushaleta makocha wenye CV hapa Tanzania.
kina Benchika.
Tumewaleta kina Benchika ambao wana profile kubwa, hamna chochote ambacho tumefanya. Tumewaleta makocha wenye high division kubwa, lakini tumekosa chochote kufanya. Naamini kocha sio CV, mimi imani yangu inanipa. Kocha ni mifumo na kujua sababu kufanya. Sasa mimi nachoomba Mungu, tusiangalie CV, tuangalie kocha anayojua mifumo.
Na tujue kocha ambaye anajua kufanya sababu kwa wakati gani na kwa muda gani. Ndio kitu pekee ambacho tunaweza tukiamini na kukiomba. Mimi siwezi kuniambia ati nimlete si kocha fulani kwa ajili ya CV yake. No. Ila nikimwangalia Nabi, tukitoa mambo ya Usimba na Uyanga, Nabi tumemwona upande kipindi upo Yanga kabadilisha sehemu kubwa, kaibadilisha Yanga kwa uwezo mkubwa. Pia kuna baadhi ya wachezaji kabadilisha namba, amekuja kucheza kwenye namba ambayo sio zao. Mfano Feitoto. Feitoto kwa anacheza namba 6, leo hii anacheza namba 10 kwa ajili ya Nabi, si ndio? Kwa hiyo mimi naamini hata kama Nabi atakuja Simba ni kocha mzuri, ana mifumo mizuri. Tukutoa huu Simba na Yanga kwamba alikuwa mtu wa Yanga sio nini na nini. Kwa sababu tukiongelea hivyo mtu wa Yanga, hata Simba watu wapo wengi ambao wana basic za Yanga, lakini klabu inaendeleshwa. Kwa hiyo tukiacha mambo ya Usimba na Uyanga, Nabi ni kocha mzuri. Akipewa timu anafundisha vizuri na kuhakikishia kama atapewa timu.
Vipi kuhusu Miguel Gamondi ambaye pia aliwahi kuhudumu Young Africans na sasa hivi yuko Singida Black Stars?
Kwa upande wangu Gamondi sio kocha mzuri.
Sio kocha mzuri.
Kwa mimi binafsi sio kocha mzuri. Ila Gamondi alikuta Yanga alikuwa na quality kubwa. Ilishatengenezwa, nikopo inaendelea na ule tunasema consistency ya nini ya matokeo yake. Kwa hiyo akapita na ule upepo. Lakini ukimchunguza Gamondi vizuri, ni kocha ambaye siwezi kumuongelea katika ubora huo. Nimemchambua vizuri Nabi hapa kama umenisikiliza, si ndio? Kwa hiyo mimi Gamondi siwezi kumpa nafasi ya kuja kwa kocha wetu wa Simba Sport Club.
Umezungumzia mifumo mizuri ya kocha ambaye umemtaja Suleiman Matola akiwa na timu anaiongoza timu ya Simba na mmepata magoli mengi lakini pia mpira mzuri. Kwa nini msimwamini Matola huyo huyo mkampa timu?
Ndio maana nimesema tusiangalie CV. Kama unanisikiliza vizuri, nimekwambia tusiangalie CV ya nini? Matola ukimwangalia mifumo anayotuletea ndani ya Simba, ukikompea na makocha wengine, kuna kitu tunakiona tofauti. Si ushauri uongozi wa Simba baba baki na Matola. Hii ana ushauri wasiangalie CV, tuangalie kocha mwenye mifumo na mwenye rekodi nzuri ambaye anaweza akaifikisha Simba njiani. Simba ina wachezaji wenye quality. Kocha yoyote akija mwenye mifumo mizuri, timu inacheza. Kwani Matola ana sifa gani nzuri? Lakini kutokana na mifumo yake mizuri, kutokana na quality za wachezaji, anajua kuwatumia wachezaji. Abraham Morris cheza namba 10, rudi hivi. Jaribu kufanya vitu. Siwezi kumwongelea vibaya Fadlu, ila Fadlu hana tabia kujaribu. Ana mtindo wa kukariri kwamba anamtegemea mchezaji fulani. Haua anakuwa anazingua mechi nyingi, lakini kwa kuwa ashaamini kwamba huwa atampa kitu ndio huyo huyo. Lakini ninachomwona Matola ana mfumo wa kujaribu. Kajaribu jana akamwanzisha huwa benchi. Watu walipiga makelele, lakini dakika ya mwisho angalia mpira uliochezwa. Kaja kaingia kipindi cha pili, Ahoua mwenyewe kaja akachangamka. Tumegundua kwamba Ahoua timu ikianza kuperform akiingia naye anakuwa hatari. Sio kila mchezaji anafaa kuanza mechi, kuna baadhi ya wachezaji wanafaa kuanza kipindi cha pili. Nimetumia leo kidogo ufundi ushabiki nimeweka pembeni.
Umeeleweka.
Hujanizoea hivi?
Uko sawa.
Haya.
Sawa Mandala, upande wa pili, nyie mkiwa mnamsaka kocha wa kuchukua mikoba Fadlu Davids, wao wana kocha mpya Romain Folz. Lakini kama unavyoona mashabiki wengi wa Young Africans sasa hivi kelele ni nyingi na kuna tetesi muda wote. Thank you inaweza kumuhusu Roman Folz.
Sikiliza Salome, simalize maneno. Nisikilize. Hii kauli nairudia mara tatu. Ligi kuu vilabu vyote na vipa taarifa kwa umma. Ligi kuu taarifa kwa umma. Hakuna timu dhaifu kwenye ligi kama Young Africans.
Hakuna timu.
Dhaifu, timu mbovu msimu kama Yanga.
Umetumia nini kupima kipimo hiko Mandala?
Ili uione timu mbovu, timu ina uwezo kupoteza pointi raundi ya pili au mechi ya pili. Kipimo, sio nataka kipimo. Timu mbovu au bingwa aliyochoka, timu inayopoteza pointi mechi ya pili sio bingwa.
Azam FC na wao ni timu mbovu.
Nimekwambia ili uigundue. Ukitaka kugundua timu mbovu, wewe umeniuliza habari ya Yanga hapa she.
Na umesema imepoteza. Azam FC wamepoteza pia mchezo.
She, hatujaja hujaniuliza swali la Azam wewe Salome, umeniuliza Yanga. Mwalimu. Umeniuliza Yanga hapa, nimekwambia hakuna timu mbovu kwenye ligi kuu kama Yanga msimu huu.
Ni kweli Mandala. Na kipimo umesema ni nini?
Kwanza wameleta wachezaji wabovu ambao wachezaji hawafata kucheza na Mungu. Wameleta wachezaji ambao hawana hadhi ya kucheza ligi ya Tanzania.
Celestine Ecua.
Kwanza Yanga wamezalilisha ligi yetu. Wameleta wachezaji hawana hadhi ya kucheza ligi yetu ya Tanzania. Yanga amelitukanisha taifa kwa mpira wetu wa Tanzania. Yanga ameitukanisha TFF kwenda kusajili wachezaji wabovu.
Majina yote makubwa yaliyotajwa, kuna Doumbia, Celestine Ecua yuko pale, Bado haujaona Mandala, kuna Musa Bala Conte.
Hauwezi ukamleta Conte akawekwa benchi na Andambwile, ni kulitukanisha taifa.
Si mambo ya mifumo tu kama
Mifumo wapi? Hauwezi timu kubwa kama Yanga ukaleta wachezaji wabovu.
ndio maana kelele nyingi kwa kocha, huenda kocha ndo shida.
Kocha ukifuatisha rekodi yake ana rekodi nzuri, wanamsingizia wachezaji wabovu. Kocha ndo anamwambia kuwa asifunge. Ni mjibu wewe. Ndo anamwambia asifunge.
Mifumo ile.
Kocha ndiye anamwambia Dombi asijui nani asitoe assist. Kocha mbona kwani Pacome anafundishwa na kocha gani? Max anafundishwa na kocha gani? Yanga wamesajili wachezaji wabovu. Narudia hii kauli. Hakuna timu mbovu msimu huu kwenye ligi kama Yanga. Na timu usipopata pointi moja kwa Yanga, kama umekosa pointi tatu, hautopata pointi kwenye timu yoyote.
Mmeshindwa kuipata pointi kwenye ngao ya jamii hata moja. Mmefungwa Mandala.
Dabi huwezi kufananisha na mechi zozote kama hujui. Simba hata iwe mbovu vipi, fungwe vipi, kwenye dabi inabadilika. Yanga hata iwe mbovu vipi, sio kipimo cha ubovu wa timu dabi. Hakuna timu mbovu kama Yanga msimu huu. Msimu ujao Yanga na wasiwasi haitoshiriki klabu bingwa wala shirikisho. Michuano ya kimataifa Yanga haimo.
Msimu ujao.
Nawaonea huruma Yanga, nawaonea huruma msimu ujao. Yanga huruma nawaonea mimi hapa. Hawatoshiriki klabu bingwa wala shirikisho msimu ujao. Yanga hawatoshiriki msimu huu. Yanga anamaliza nafasi kajitahidi ya 9.
Nafasi ya 9.
Hakuna timu mbovu kama Yanga. Timu dhaifu kutaka kuigundua, timu yenye uwezo kupoteza pointi mechi ya pili.
Mandala, turudi msimu uliopita. Young Africans walipoteza michezo miwili.
Umekosea, ngoja. Simba mchezo wa kwanza kashinda, Yanga kashinda. Wa pili kashinda, Yanga kashinda. Wa tatu kashinda, Yanga kashinda. Wa nne Simba kasare, Yanga kashinda. Wa tano Simba na Yanga, Yanga kashinda. Kapoteza wapi Yanga? Nimekukumbusha hapo.
Ndio nakuja vizuri.
Wewe umeniambia msimu uliopita alipoteza.
Tunarudi nyuma msimu uliopita, michezo miwili Young Africans alipoteza na Simba ikawa mna nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa, lakini bado mlishindwa.
Salome, hebu nisikilize. Salome nisikilize. Nimekwambiaje timu mbovu ukitaka kugundua. Mchezo wa pili inadondosha pointi. Msimu uliopita Yanga hajapoteza pointi mchezo wa pili.
Kwa kigezo ni mchezo wa pili.
Yanga alicheza mpaka michezo 8 kashinda yote msimu uliopita. Akaja kufungwa mchezo wa 9 na wa 10. Unanisikiza vizuri? Msimu uliopita sisi Simba mchezo wa 4 tukapoteza, tumetoa sare na Coast. Mchezo unaofuata tumefungwa na Yanga, alitupita pointi 5. Kwa ubovu wao tena msimu uliopita. Kwa ubovu wao tukawapita tena pointi. Mpaka tunamaliza ligi dakika ya mwisho ndio Yanga anaenda kuchukua ubingwa kwa ligi yao ambao iliyopangwa Yanga achukue ubingwa, maana yake ilipangwa. Yanga hajachukua ubingwa kwa uwezo msimu uliopita. Nguvu ya dola.
Nguvu ya dola. Za Mandala, mnajiona wapi sasa? Kwenye toka umekitazama kikosi chako, tulimalize kabisa hivi. Baadaye tusije tukakutana a few moments later.
Wewe Salome, Simba msimu huu ndio bingwa wa Tanzania. Simba Sport Club ndio bingwa wa nchi wa Tanzania. Msimu uliopita tumedhulumiwa ubingwa. Sasa wenyewe Waislamu tunasemaga kisasi bin haki. Msimu huu na kitu Yanga wasije kujisaulisha. Tuliwaonya msimu uliopita. Hiki kitu wasijisaulishe. Bodi ya ligi na TFF waliwaambia Yanga tutumie busara. Wakasema tutaki busara, tufuate nini? Sheria na kanuni. Kwa hiyo bodi ya ligi na TFF nawakumbusha msimu huu wanafuata sheria na kanuni.
Msimu huu
Narudia, msimu uliopita bodi ya ligi waliwaambia Yanga tutumie busara. Yanga akasema hatutaki, tunataka sheria na kanuni zifanye nini?
na kanuni fuatwe.
Zifuatwe. Waambie Yanga msimu huu wameamua sheria na kanuni zifanye nini? Zifuatwe. Kama unanibishia, chunguza vilabu vilivyodhaminiwa na GSM msimu huu vina udhamini. Wewe basi, narudia. Narudia Salome.
Rudia ya mwisho.
Narudia. Yanga msimu uliopita waliambiwa na bodi ya ligi tufate busara. Mpira wetu tusipopata busara hatutofika nje ya ahadi. Wakasema hatutaki, tunataka kanuni na sheria zifanye nini? Zifuatwe. Bodi ya ligi wakasema it's okay, no problem. Wakasema kama wazungu, no problem.
Wakafata sheria na nini na kanuni. Wakumbushe huu msimu tunafata sheria na kanuni. Kama unanibishia Salome, chunguza vilabu vilivyodhaminiwa na GSM msimu huu, wanaodhamini sheria na kanuni baba zimefuatwa.
Nitachunguza zimefuatwa,
Bado Yanga na mechi ya saa 8 mchana, sheria na kanuni.
lazima
Saa 7 mchana Dombi anacheza. Sheria na kanuni.
wanasema kwamba shimo ulilolichimba umedumbukia mwenyewe.
Mwenyewe. Mimi niliwaambia Yanga, jamani wewe sheria na kanuni. Kanuni unaziweza wewe? Wanalalamika juzi, refa si nini baba, sheria na kanuni. Hapa macharefa. Asi nini? Hamna. Hapa sheria na nini?
Na kanuni zifuatwe.
Na kanuni lazima ifuatwe. Hata ongea Kiingereza.
Tuongee Kiingereza.
Si wataia maneno. Watu hawajasoma.
Asante Mandala.
Nashukuru.